Bosi.
Ayakuwaje?
Salama. Samahani, niliambiwa wewe hapa ndio kila kitu.
Aswa. Mimi ndo hapa meneja mwenyewe. Wote wako chini wangu.
Bosi, nimekuja hapa nilikuwa naomba unisaidie kazi ya aina yoyote. Kikweli mimi naweza kufanya kazi yoyote ambayo utaniambia. Naomba unisaidie bosi wangu.
Wewe unaweza kufanya kazi huko wewe? Wewe mtu mwenyewe laini hivyo unaweza kufanya kazi gani wewe?
Naomba unisaidie bosi wangu, mimi naweza kufanya kazi yoyote ambayo utaniambia, ili mradi tu mimi nipate riziki ya kuweza kumsaidia mama yangu.
Wasikia hapa wewe, watu wote waishapata kazi wanaendelea na mambo yao. Wewe hapa huwezi kupata nafasi. Hapo hapa hakuna mtu yoyote ambaye yupo kama wewe. Wege.
Bosi, tafadhali naomba unisaidie, mimi niko tayari kufanya kazi yoyote. Mama yangu ananitegemea, yuko hospitali na mimi ndo kila kitu kwake bosi. Tafadhali naomba nisaidie bosi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe mamako mimi ananihusu nini?
Bosi, nisaidie kazi.
Bwege toka wewe. Wewe bigi, njoo mtoe huyu bwege, toa. Takataka toa, toka.
Wewe nakutuma uende ukamfuatilie sponsor. Taarifa zake ninazo, kila kitu nimeshaambiwa. Sasa sijui kwamba ni askari gani kwamba ambaye anaingilia mamlaka ya kwangu mimi. Na kinachofuata sasa, toka nilivyompatia mzigo wangu, pesa yangu mpaka leo hajaileta, na taarifa ninazoletewa kwamba kakamatwa. Sasa sijui ni askari gani mwenye mamlaka kuzidi mimi anayemkamata sponsor na kuchukua mzigo wangu mimi. Fanya kazi kwa weledi, sio na kuomba, yani nakuagiza. Ukitoka hapa nenda kafanya research yote kuhusu sponsor.
Sawa boss.
Nisikilize kwanza, sio kwamba sawa boss. Fuata maelekezo. Sawa eh? Ninachokihitaji, hajui kwamba anacheza na moto wa jana. Hajui kwamba hiyo michezo anayoileta kwamba mimi nimeicheza toka nikiwa utotoni. Alafu yeye anakuja kuniletea mimi nikiwa ukubwani na utu uzima wangu. Kafanya hiyo kazi mara moja.
Sawa boss.
Oh, habari yako?
Ah, salama.
Vipi hali?
Safi, Safi kabisa.
Mission imeenda kama ilivyopangwa. Kabisa.
Atuone mzigo. Sasa mzigo nimeuona, sawa. Kingine sasa, kuna mpuzi nilimpa mzigo. Kakimbia na mzigo wangu, kasema kwamba amekamatwa na polisi. Sasa sijui polisi gani kwenye haya mamlaka ya kwangu mimi anaingilia kazi zangu mimi, na hakuna polisi yoyote. Polisi wote wako chini yangu mimi. Sasa huyo mpuzi kakamatishwa na mtoto mdogo sana. Sasa na wewe kwa jinsi ulivyo, hakuna mtu atayeshtukia kazi zangu na hakuna chochote kitakachokukuta. Ondoa shaka, maana hii tunatumia akili nyingi. Sawa, tufanye kazi.
Nashukuru mkuu.
Haya.
Samahani. Dakika moja.
Hiyo shida.
Dakika chache zilizopita nimekuona ukiwa pale ofisini kwako. Na kuna kitu natamani kushauri kiongozi.
Hapo kwenye masuala ya wasonjojo.
Naam.
Kaswa kabisa.
Ndio, sawa. Vizuri. Sasa samahani kama utojali.
Aswa bila samahani.
Lakini kuna vitu ambavyo natamani sana Ushauri kama mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo napenda kushauri kwa ajili ya familia, kwa ajili ya future yako na afya yako pia vile vile, kwamba unywaji wa pombe kupitiliza ni hatari sana kwa afya yako.
Oya, oya. Kwanza mimi nakunywa pombe kwa hela zangu, hakuna anayeninunulia. Unatakiwa utambue hilo.
Ndiyo, sijasema kwamba uache kunywa, namaanisha kwamba upunguze, yani unywaji wa pombe kupitiliza ni hatari kwa afya yako. Pombe nyingi inaua maini, pombe nyingi inahatarisha hata hasali ya mfumo wako wa maisha. Kwa afya yako yote itazoofika na itafanya nini. Lakini pia vile vile na kukumbusha tu kwenye maisha haya, usimdharau mtu yoyote usiyemjua na unayemjua. Lakini pia vile vile taifa letu na nchi yetu ni nchi ya amani, nchi ya upendo, nchi ambayo tunaishi kwa kupendana. Kwa hiyo hata viongozi wenyewe wanahamasisha swala la kuto wanyanyapaa na kuwanyanyasa walemavu, watoto wote. Ukitizama video hii, huyu ni Waziri Mkuu Biteko, naibu waziri mkuu Mheshimiwa Biteko akielezea jinsi ya kuishi na watu wenye ulemavu wa ngozi, watu wenye ulemavu na kuwathamini katika jamii zetu, kwa sababu nao pia ni binadamu kama sisi, nao pia ni binadamu kama sisi. Si kama nielewa, unaona jinsi ambavyo anahutubia na kusema.
Okay, don't worry, that's discover. Mimi sitakuelewa. Umebarikiwa. Wewe ndio hiyo wanasema si huyu kuacha pombe ngumu, acha bora ingekuwa malaya kidogo.
Unajua Madina, huwa nakuona unapita tu hapa, lakini kiukweli moyo wangu una vitu vingi juu yako. Unajua najikuta kabisa nakupenda sana. Kuna muda mpaka napata hofu ya kuzungumza chochote kwa sababu yako, lakini ukinipa nafasi moja tu, mimi naamini hautakuja kujuta katika maisha yako yote. Nakupenda.
Umemaliza?
Ndio, ila ukinipa majibu mazuri nitafurahi zaidi.
Sasa naomba uweke kituo, halafu mimi nikujibu kama ifuatavyo. Hivi ukijiangalia kuanzia chini mpaka juu, una hadhi ya kuwa na mimi wewe? Hmm? Wewe maskini mnuka shida. Unaweza ukawa na mtu kama mimi wewe?
Mapenzi sio pesa. Mapenzi ni furaha na hisia ya kweli. Naomba nipatie nafasi.
Kelele! Hivi kusoma hujui, hata picha pia huoni. Wewe sope, mimi nakupeleka wapi? Ha?
Mimi sope? Madina, Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea katika kuumba kwake. Madina, kila mtu amemuumba Mwenyezi Mungu kwa sababu maalum. Madina, usininyanyapae. Hata mimi nina moyo wa kupenda kama watu wengine. Tafadhali Madina, mimi nakupenda kweli. Haki ya Mungu, mimi nakupenda.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kusikiliza au kuja kutia huruma hapa. Sawa? Kama umeamua kunitongoza, sijui umeamua, ni akili zako tu zilivyokutuma. Lakini usitetie huruma hapa mbele yangu mimi. We vipi?
Vipi, nimekuvutia?
Ni nani?
Wewe kausha. Una mamlaka gani ya kuniuliza mimi nani katika serikali yangu? Aya, mimi askari, unatakaje? Mwanangu nawe kina kusimama eti. Uongo. Wewe kausha mwanangu. Usitake nibadilike. Usitake niwe na sura ya mbogo mwanangu. Jichenge. Huyo mchumba mimi nilikuwa namtafuta kitambo sana. Ila sikupata nafasi ya kuongea naye.
Madina, mimi naamini.
Oh, jikatae mwanangu hii. Wewe. Sikiliza mchumba. Mguu wako, mguu wangu mpaka magetoni.
Wapi yani?
Oya, atakupiga mbao nikuue magetoni.
Ah, zigo lenyewe babu.
Mimi nilijua tu ule mzigo ile ni mali.
Mwanangu nikupeka mazingira wakati. Watu wangu wapi kama ile from bagi babu.
Vitu vidogo hivyo.
Ah, mimi sasa nimekamini ngo na wewe kama kwa sijakuamini amini ngo lakini pesa hii baada ya kuja kusambaza sambaza mwanangu ile zigo kaangalia. Ah, zigo lenyewe babu. Yaani watu mwanangu ile ile sasa.
Nyanyuka.
Vitu vidogo tu hivi chini kweli sana.
Hakuna cha vitu vidogo. Unajua nini ambacho umefanya nini?
Tulia.
Umeona sasa?
Ndio.
Yaani ndio kama nilivyokuambia, inabidi katika mishe kama hizo utakuwa uwe makini sana. Maana yule jamaa nusu la kutoa jicho. Matokeo yake kaja kuchoma katika shavu hapo. Sasa sasa tulikuwa tunaongea masuala mengine kabisa ambayo sio. Ndio maana muda mwingi nakwambia kabisa kuwa makini tunapoenda katika matukio kama yale, yale matukio ambayo ni mabaya sana. Unaona? Sasa nadhani sasa hivi yani tukienda mahali kwa wakati mwingine unaofuata inabidi uwe makini makini sana. Unaona? Yaani usijiaminishe kwa kuona kabisa kama unajiweza. Sababu huwezi kujua yule silaha gani ambayo ameshika. Unaona? Sasa sasa hizi tungeenda kutoa ripoti gani kama angetoka jicho?
Nimekusoma afisa.
Na sasa Na sasa bwana walisema kwamba kule tuwai mapema sana tuwe tumefika pale.
Patie ndala.
Na hapa tuna muda wa kupoteza.
Yes.
Unaona bwana? Hatuna muda wa kupoteza kabisa.
Tunavijia.
Marahaba mdogo wangu. Pole mdogo wangu, mimi kuna mtu namsubiria, sina hela. Haya, pole.
Shikamoo. Shikamoo. Jambo. Dada, naomba tusaidie, mamangu kipofu hawezi kufanya kazi. Tusaidie chochote kitu.
Baby, naomba usikie.
Nisikie kitu gani? Watu kama hao wanataka waseme wa kuwasaidia? Ah, sio kuwasaidia. Mtu angekuwa kipofu asingeongeza mtoto wa pili.
Tunatusikia hapa.
Baby, unajua watu wanatusikia kitu gani? Acha tusikie. Hivyo wewe kwa mfano mtu kipofu kama huyo unasema kipofu, akanini ameongeza mtoto mwingine? Aende zake huko. Alafu kingine wewe mtoto, wewe kusoma. Hapo unafanya nini? Hebu tembea huko. Na nije nikukute barabarani unaomba msaada na kukata vibao. Wewe mama, haya ondokeni.
Usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo kitu gani?
Leo kwao kesho kwako unajua.
Sihitaji kusikia. Sihitaji kusikia kabisa hiyo kauli.
Muogope Mungu wako unajua.
Nimeogope Mungu wangu kitu gani? Wewe, haya waine muondokeni hapa. Na wewe kama umetoka kunywa sema.
Kamwe siwezi juta kuzaliwa na wewe, na mimi unateseka tu, ila upo na mie nitakulea. Oh yeah. Acha niende nkabangaize, na mimi nitapata tu, ila niombe kazini kuna mitihani mingi, mwonekano umeficha mabaya, ila moyo umejawa ukweli.
Halo mkuu.
Halo.
Samahani boss.
Nakusikiliza.
Kama unavyojua kipindi hiki ni cha uchaguzi. Mimi niliona vyema ungeingia kwenye siasa.
Siasa?
Ungeingia kwenye siasa kwa sababu ukiingia huko utafanya iturahisishie mambo yetu yakaenda vizuri sana bosi wangu.
Nimeshakupata kidogo. Yaani kidogo shaanza kukuelewa.
Fikiria hilo mkuu. Unaweza kuwa mbunge wa kesho.
Okay, nimekuelewa. Siasa. Yeah.
Sina hela.
Wewe usirahisishe mambo.
Kwani nani?
Simjui.
Salha tuondoke.
Oya bi mkubwa kausha. Tuliza komwe.
Salha kwani nani?
Sina.
Tuondoke.
Oya wewe. Leta mazingira.
Na kuna hiyo ngoma moja ambayo nimeandika sasa. Hiyo ngoma moja inahusu masuala ya human, masuala ya binadamu. Inapiga hivi. Tumeletwa duniani la Mungu, huyu Mungu mwema, tukiwa na mihuri sahihi ya kitambulisho toka kwake yeye. Anajua nitakuwa mwanamuziki mkubwa nishangaze dunia. Wewe utakuwa ni mwalimu, wewe utakuwa injinia, wewe utakuwa mkulima, wewe utakuwa mwanasiasa bora, wewe utakuwa daktari, wewe utakuwa injinia.
Wewe mbona sikuoni na rasta kichwani? Una manyonyo? Ngoma gani hizo unatupigia maskani hapa? Kwa maana yake kila unamwona anakaa maskani hapa nini? Anafagilia taarabu uongo. Ngoma gani?
Sawa blaza, uko sawa kuna ulifanya. Kunizuia mimi uko sawa kabisa, lakini hivi ni dharau. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Leo hii unanidharau kuimba hapa kijiweni kama vile nakuchosha kama vile nini, lakini sawa. Usinidharau kwa sababu sijapata management, sina support, sina sponsor. Kuna siku moja utatamani kupiga hata picha na mimi brother. Mimi nakwambia kweli. Kuna siku moja utageuka, yani utakuwa story yangu, mimi utanisimulia sana kwa watu kule kwamba kijana nilikuwa nakaa naye naimba naye.
Maisha ni hatua brother. Unanidharau leo kwa kukosa management, lakini unaudharau muziki unaofanya, lakini kumbuka muziki huu huu ndio unaelimisha jamii, ndio unafundisha jamii. Muziki huu huu ndio unaipatia Tanzania heshima yetu, kwa sababu kuna wasanii wakubwa wanaenda kutuwalisha nje manchi ya watu kule kupitia muziki huu huu. Usinidharau wala usidharau muziki unaofanya.
Wewe kutoboa unachukulia chikeni mwanangu. Unaona kama unavotoboa masikio, unavotoboa kipua nini?
Oya vipi, mbona kama hivi?
Oya sikiliza mjuba. Shikaji hapa analeta habari za kinyangisi. Analeta habari za kishamba hapa maskani. Afu hivyo vitu mimi nakuwa sifagilii. Si unaelewa? Anaimba kitu baadaye aimbe kitu kinachoeleweka, anaimba taarabu tu hapo.
Mimi naamini siku moja mtafurahia matunda yangu ya muziki. Endelea kunikanyagia hivyo hivyo.
Ndugu yangu, yaani kila siku naongea na muziki wako eti kumbe shida sponsor. Shida sio sponsor, shida ni pesa. Sasa sikilizeni niwaambie. Hapa nilipo nina michongo ya kutosha. Na hivi hapa nimetoka kuonana na mbunge. Amenipa mchongo, sio mchongo mdogo na sio mchongo midosho, mchongo wa kueleweka. Kuna mazingira hapa nimepewa ya pesa, lakini ngaza siwezi kutumia peke yangu, lazima nishare na nyie. Alafu na issue nyingi sio issue kubwa la nini. Ni kitiki tu. Ili mbunge wetu apate kupita katika jimbo letu. Na ameniahidi atanipa pesa nyingi sana endapo tutakuwa tumempigia kura. Lakini mimi sio kama mimi peke yangu nitampigia kura. Ndio maana nimekuja kwenu nyinyi nipate support zenu ili apate kupita kura, ili apate kupata kura nyingi ili apite. Au nyinyi mnaonaje wanangu? Sasa basi, nilikuwa naomba tugawane hizi pesa ambazo nimepewa kama za maji. Pesa zingine zinakuja. Fungu nono sana. Mimi yule hawezi kuniangusha, namuamini sana na tunaaminiana. Hiyo pesa ya maji tu.
Sikiliza mjoba. Sisi wenyewe tushafanya kazi ngumu sana. Tushapiga mishindo mingi ya kuuza roho. Dakika mwisho mwanangu unavoleta mazingira kama hapa, kazi ndogo tu hapa. Hiyo kazi yako piga teki mwanangu. Wewe kazi yako imenyoka kama reli ya tenta, haina kona kona.
Nakuamini sana mwanangu, na umeongea kitu fact sana. Mimi sidhani kama utaniangusha. Na kwa sababu kitu ulichokiongea ni point na umenipa ushirikiano wa kutosha. Kama zawadi ya point uliokuwa umeongea.
Siwezi kupokea pesa ya rushwa. Siwezi kuuza kula yangu mimi kwa shilingi visenti. Siwezi kuuza kula yangu mimi kwa maneno ya matamu ya kulakaliwa na viongozi. Hiyo ni pesa ya damu. Kama mtu amediriki kutoa pesa yake ili mchague aongoze nchi, yani ananunua kula, wewe unadhani huyo atakuongoza vizuri? Maendeleo utayapata vizuri? Hivi jamani, hamjui hata maandiko matakatifu yanasema amelaaniwa mtu apokeaye rushwa na atoaye rushwa. Au hamsikii vyombo vya habari, hamsikii redio? Kila siku viongozi wanalalamika kuhusu swala la rushwa, wanalipinga rushwa. Jamhuri yetu yenyewe ya Tanzania imepinga rushwa, imekataa rushwa. Maana madhara ya rushwa yanawatesa Watanzania kwa muda mrefu sana. Leo utapokea shilingi 50,000, lakini hiyo 50,000 itakutesa miaka 5. Kuja kupata nafasi ya kuitetea kula yako ni miaka 5 mingine mbele. Je, hiyo miaka 5, hiyo 50,000 itakulisha miaka 5 au hiyo 100,000? Au hata kama ingekuwa 1,000,000 itakulisha miaka 5? Leo hii hapa wewe umepewa kama kijana, umepewa hiyo hela kamchague. Huenda kuna kina mama kule manyumbani wamelaghaiwa hivyo hivyo, wamepewa vitenge, wamepewa machumvi, wakamchagua. Je, kuna uongozi kweli hapo? Jifikirie tu kama wewe umepewa hadhi ya kufuatwa na kiongozi, hii hapa hela, kanitafutie vijana wakuchague. Huenda kuna kina mama wamefuatwa, Wakapewa na kama ni chumvi sijui mavitenge wamefuata wakapewa. Lakini kumbe sio sahihi. Kaka, kiongozi bora hakushawishi kwa pesa. Umechukua pesa yake maana yake umenunuliwa. Kwa hiyo umeuza haki yako ya msingi kwa visenti. Kiongozi bora anatushawishi sisi wananchi wake kwa maendeleo. Kama alikuwepo au atakuja, manake atushawishi kwa maendeleo kama atafanya hiki na hiki na hiki. Mimi nadhani hilo jambo ndio lingetuunga mkono mimi na wewe kushirikiana kama kiongozi, atajenga mashule, atajenga nini? Hapo tushawishike vizuri, tupate 10% ya vijana, hapo tungeshawishika vizuri. Nakuja niambia ninunuliwe kwa hela mimi, niuze kula kwa hela. Sidanganyike, siwezi kuuza kula kwa hela, sichukui rushwa na sipokee rushwa.
Oya sikiliza. Nipe hiyo hela msanii, yes kaikataa. Nipe.
Eti hela msanii. Kwa kazi gani uliofanya? Wewe utakula hii. Eti hela msanii. Wewe mwanangu, ongezea hii.
Dada. Leo nina habari njema sana. Katika kupita pita kwangu nimemkuta kiongozi akinadi sera zake. Kiukweli mimi amenigusa sana. Nikaona kuna umuhimu mimi na wewe twende tukapige kura, ili mradi kuchagua kiongozi aliyekuwa bora.
Kaka, siendi. Siendi kupiga kura.
Dada, mimi najua kwa nini unasema hivi.
Hapana.
Lakini dada yangu, hatupasi kujibagua wenyewe. Hatupasi kujitenga wenyewe. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemuumba kwa kusudi maalum, na wala Mwenyezi Mungu hakosei katika kuumba kwake. Kikubwa mimi na wewe ni kuchagua kiongozi mwenye utu na upendo na imani ya Mwenyezi Mungu.
Hapana kaka, siendi. Mara hizo nimepita ngapi? Siendi. Nakaa nateseka mimi, naomba mtaani, sijui nakula nini. Yaani hapana. Kaka, bila nyumba ulisi.
Dada, hakuna kiongozi ambaye ataweza kukuletea hela nyumbani kwako. Hakuna. Lakini kuna fursa nyingi, ikiwemo fursa ya mikopo kwa watu ambao walemavu, kwa vijana na wazee. Kuna mikopo, lakini hiyo mikopo hatuwezi kuipata kama tusipochagua kiongozi bora. Na ili kuchagua kiongozi bora ni lazima twende mimi na wewe tukapige kura, tusikilize sera zao, alafu tuwachague.
Ila maneno yako unaonipa yananiingia.
Unaona sasa? Nashukuru sana kama
Kwani tarehe ngapi sasa?
Tarehe 25. Kwa hiyo ina maana umekubali, si ndio?
Sasa mimi sioni na napigaje kura.
Yaani pale kuna watu ambao watatuongoza mimi na wewe. Hilo swala wala halina wasiwasi kabisa.
Ah, kaka, leo umenishauri vitu.
Nashukuru sana kama umenielewa.
Ah, nimekuelewa. Katika siku yaani si nisemeje. Ah, ndio hivyo tutafanyaje sasa?
Usijali. Tutakwenda wote mimi na wewe, tutapiga kura.
Ah, nitashukuru.
Sawa, basi mimi niko ndani.
Ah, taangalia chakula pale.
Ah.
Ah.
Dada, nina habari njema.
Habari gani?
Ehe. Sasa ninapokuambia
Stop kwanza. Nataka nikuulize. Jana Tulivyoenda kuchagua siku nini?
Sio jana, yaani mpaka umejisahau. Sasa sikia ni kwa mimi nishakuelewa.
Mm.
Yule kiongozi tuliomchagua amepita yule yule.
Eh. Kaka.
Na tena kazi ameshaanza kuifanya.
Eh.
Yaani ninavyokuambia nimepita mitaani, barabara, si Bunju, si Temeke, amejenga, yaani anajenga yani.
Kabisa. Ah, jamani.
Sio hilo, yaani hili ndio kubwa zaidi.
Eh. Kama
Nimeenda nimekopa pesa ambayo hii pesa tutanunua, nitanunua bajaji ya kurudisha pesa ambazo nimekopeshwa, lakini nyingine nitakupa ufanye biashara na nikakutibie macho yako uone tena.
eh. We.
Yaani ninavyokuambia sasa hivi macho yako unaona, yaani kama zamani. Yaani na haki ya Mungu ila nimetumia kwenye akaunti.
Jamani kaka we muongo. Yaani natamani nione nikamuone huyo mheshimiwa jamani.
Usijali. Na mimi nilikwambia kula yako itaweza kubadilisha maisha yako.
Mm.
Si unaona sasa?
Kumbe una ushauri mzuri wewe.
Mimi nilikwambia tupige kura.
Kuombaomba tena kote naacha.
Yaani kuombaomba tena acha.
Ah, siamini.
Ndio hivyo.
Yaani wewe ungesoma Yesu ungekuwa wapi? Bila kunishauri hivyo, mimi sijawahi kupiga kura.
Sasa hivi sasa hatutengi tena, hatubagui tena.
Mm. Jamani.
Yaani hata ukienda hospitali dawa zipo, madokta wanafanya kazi. Yaani kila mtu anawajibika, maendeleo yapo.